Kamanda Bashiri Hussein, Bashiri Omari Hussein. Huyu Bashiri naye karithi hivyo hivyo, yeye sasa hivi hanipeleki tena RFSQ kwa sababu ile nyumba ishavunjwa, ananipeleka Mwambao. Kwa hivyo baba yake alikuwa ananipeleka hoteli na yeye ananipeleka sasa Mwambao. Tukikutana na naambia ushakunywa chai, naambia bado, twende Mwambao. Kwa hivyo karithi, ukiniona na kunywa chai Mwambao, jua nimepelekwa na Bashiri. Sasa Bashiri tafuta mrithi. Sisemi kwamba wewe na mimi nani atatangulia, lakini ukitangulia yule mrithi unanipeleka Mwambao. Nikitangulia mimi utaniombea Mungu. Namwita Bashiri kamanda kwa sababu ndugu zangu, hata mahudhurio haya yanaonyesha Bashiri ni kamanda. Lakini Bashiri mwenyekiti wetu wa wilaya kaigeuza sana BAKWATA wilaya, haikuwa hivi. Na nilisema katika msiba wa mama yao kina Sheikh Adam Sadiki kwamba mahudhurio ya viongozi wa BAKWATA waliohudhuria katika msiba huo yalileta mafuriko. Yale yalikuwa ni mafuriko ya BAKWATA, sio mahudhurio. Lakini wakati nikimwelezea kamanda huyu, nisimpe kichwa kikubwa. Kichwa kikubwa anakipata kwa sababu yuko chini ya ulezi wa shekhe wa mkoa. Malezi ya shekhe wa mkoa katika BAKWATA, uongozi wa shekhe wa mkoa Dr. Sheikh Mustafa BAKWATA, maelekezo ya shekhe wa mkoa ndiyo yameifikisha BAKWATA hapa tulipo. Ndugu zangu, mimi leo mpaka naambiwa msemaji wa shekhe, BAKWATA nimeingia siku nyingi na zaidi ya miaka 40. Naijua BAKWATA. Haikuwa hivi, haikuwa hivi kabisa, haikuwa hivi. Tumpongeze sana shekhe wa mkoa Sheikh Mustafa toka ameingia kuwa shekhe wa mkoa wa Dodoma. Tunazungumza bila ya upendeleo, sio kwa sababu ukanipa kazi ya usemaji. Hata akinifukuza nitasema hivi hivi, lakini hawezi kunifukuza. Maana kuna watu wanangoja nitumbuliwe hapa, situmbuliwi. Amefanya kazi kubwa sana Sheikh Mustafa, jamani, lazima tuseme. Ilikuwa hata misiba ikitokea hapa Dodoma sisi tunakwenda, humuoni kiongozi wa BAKWATA, humuoni. Unatafuta hawa viongozi wa BAKWATA wako wapi? Dua kama hizi huwaoni, walimu wa madarasa huwaoni. Sana sana utaona maimamu tena wa majirani na ule msiba, majirani wa mbali huwaoni. Lakini ameikunjua BAKWATA. Mimi nimekaa zaidi ya hiyo miaka sijaona BAKWATA kuwa na msemaji wa shekhe wa mkoa, alikuwa hakuna. Huyo shekhe wa mkoa ndio yeye, ndio yeye, ndio yeye. Lakini leo ukienda kwa Sheikh Mustafa, yuko msemaji wa shekhe wa mkoa, yuko afisa wa itifaki. Itifaki yule Bashiri yuko pale, si mnamjua? Afisa itifaki Bashiri yupo, kitu ambacho kilikuwa hakuna. Tulikuwa hatuna afisa itifaki sisi BAKWATA. Yuko katibu maalum wa shekhe Kuzungwa, huyu ni katibu wa mkoa, lakini yuko katibu maalum wa shekhe. Iko sekretarieti, acha ile halmashauri, sekretarieti ambayo shekhe anakaa nayo kabla hajaenda halmashauri. Hivi vitu vyote vilikuwa hakuna.
Ukenda kwa kina mama, kuna jumuiya ya wakina mama JUWAKITA, iko kuanzia kata, wilaya mpaka mkoa. Tulikuwa hatuna kina mama, nyinyi mlikuwa hampo BAKWATA. Iko JUVIKIBA, jumuiya ya vijana, ilikuwa hakuna. Hawa wakurugenzi kina Yahya sijui dawa tablighi, sijui tablighi, alikuwa na yule moyo tu wa kondoa basi kanamaliza mkoa wote. Lakini leo tuna wakurugenzi wa dawa na tablighi na ilmu kuanzia wilaya, mkoa. Lakini kumekuwa na umoja mkubwa ndani ya baraza, kumekuwa na mshikamano mkubwa ndani ya baraza, kumekuwa kuna kuheshimiana kukubwa ndani ya baraza. Na kama nilivyosema, kazi ya baraza, nilisema pale kina Sheikh Abdallah Sadiki, kazi ya baraza ni kwenda katika jamii, kuwaitumikia jamii, kuungana na jamii, kuwa pamoja na jamii kama mlivyo sasa. Hii ndio kazi yetu. Sio kazi yenu ni kukaa ofisini tu hata watu hawajui. Hivi mkitoka mmesimamishwa ndio watu wanawajua. Na kwa kweli mnachapa kazi. Ni lazima kwa Kiswahili cha sasa tuseme tumpongeze Sheikh wa mkoa wa Dodoma Alhaji Sheikh Mustafa kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, kwa kumpigia takbiri kubwa hapa. Takbir! Bado hatujampongeza. Takbir! Takbir! Kwa hivyo ninapomwita mwenyekiti kamanda, anaye mtu wake wa juu ambaye ndiye anayempa maelekezo mpaka ameweza kuwa kamanda. Lakini ni kamanda ambaye anaheshimu watu, anawapenda watu, anawaunganisha watu, anakaa na watu vizuri. Na ndiyo maana leo tumeweza kukusanyika kwa wingi kabisa katika dua hii ya baba yake. Sheikh wa mkoa wa Dodoma, mbele yako wapo watu ambao ndio unaowaongoza katika mkoa huu wa Dodoma. Wako tayari sasa kukusikiliza, nini utawaambia na nini utawaelekeza. Lakini unapozungumza katika hadhara ya dua hii hapa Chang'ombe, kwa kuwa wewe ni shekhe wa mkoa na ndiye msemaji wa mkoa, unazungumza sasa na Waislamu wote wa mkoa wa Dodoma. Nichukue fursa hii kukukaribisha na kukuomba uweze kusimama katika dua hii ya mzee wetu Mzee Omar Hussein, ili uweze kuzungumza nasi kwa unyenyekevu na utaratibu mzuri kabisa uliopangwa. Tuko tayari kukusikiliza.